Mzee, tunasikia kuna mpango ambayo mko mnatayarisha, tunaweza penda tuweze kujua ni nini na faida yake ni gani?
Kwa hiyo kweli tunapanga mpango kubwa, itakuwa hii siku ya dimanche kwenye hoteli ya Cap Kivu. Ni mashindano ya kusoma kitabu kya Qur'an. Kitabu ya Qur'ani ni kitabu kitukufu kwa imani yote ya Kiislamu. Nadhani hata na wenye hawako Waislamu wanakwambiaka Bible iko kitabu yao kiwanaheshimu. Sasa na sisi kwa Waislamu wanajua kama ni Quran. Sasa ile Quran, ile mshindano ya dimanche itasaidia kuonesha combien de fois watu wana memorize, parce que kumemorize ile livre yote kuko karibu 18 candidats bashatia ile livre yote mkichwa, patakuwa wanashindana tu.
Ni wa hapa Goma?
Ni ba hapa Goma. Ni wa vijana wa hapa Goma wenye wamesoma hapa, lakini vile vile kuko ndani yao bale wasikuwa kitabu mzima, mko wa Kisangani walikuwa wanasomea hapa, Wakindu walikuwa wanasomea hapa, na wamoya wa hapa Gisenyi na walikuwa wanasomea ku madrasa za hapa. Manake tutaweza kusikia namuna gani wale watoto wana memorize, sababu ile kitabu kukisikia kuwenye watajipatia volonte ya kukuya kuparticiper, yeye tu kusikia gisi biko wanasoma, anapata rehema Mungu, anapata baraka kupitia ile kisomo, anasamewa na zambi, sababu mu Ramadan njo mois sacré yenye ile kitabu ilitoka mbinguni ikateremuka. Maana kama tunasema kitabu ni ile maneno, watu wasisikia sasa kile livre zote ikakika teremuka, hapana. Sa Ange Gabriel alishusha message, ile message, ile maneno Mungu alisema njo tunaita Qur'an ikateremuka, njo inaanza nao fi lailatul qadr. Ile inakuwa ni katika masurati ziko, maana ni kusema ile maneno ilipoteremuka iliteremuka spesialement, iliteremuka mwa hii Ramadan, na ndio maana tunasema ni mwezi ambayo Qur'an iliteremuka ndani yake.
Unasema ndi wenye walimemorize Koran yote mzima watakuwa wangapi? Na juu ya nini mlipendelea Cap Kivu amkukamata wenda mustadi ili watu wote waweze kuja kuhudhuria?
Tulipendelea ile salle ya Cap Kivu sababu tunajua kama événements zote za kidunia hapa batu bakazifanya banachagulaka salle banaona ni heshima au yenyeko na fahari ya kuonesha kama ile kitu manake ni muhimu sana. Sasa na sie tukipenda kupitia kutwala salle kubwa saa ile kwanza iwe mafunzo kwa watu, basiwe wanapenda sana kuinvestir dépenses zao muvitu tu ya dunia. Sasa cérémonie tu ya mariage inaisha, mimi na watu wanatoka wanaenda. Mais pourquoi est-ce qu'il y a aussi dépenser kupatia aussi honneur? Parce que Mungu haiko maskini, Mungu ni bosi wetu si wote. Tufanye kitu pale kwa ile salle yenye munaona ni heshima. Tuliona kwanza ni ya kabambi. C'est vrai par rapport à capacité ya Waislamu itakuwa peut-être ya kidogo, mais ni expérience tunaitia pale ikuwe mwele salle ya kabambi, mais comme hivi tunatoka isema prochainement avec hii expérience tutaona tutaweza sasa iépanouir ikuwe mstade.
Est-ce que droit d'entrée itakuwa namna gani kwa wenye wanapendelea kuweza kuya kuona na kusikiliza, na mwenye haiko Muislamu eske naye anaweza kuya kusikia?
Unajua droit d'entrée kwanza, ndio maana tunaona que ni mafunzo tunaonesha watu. Droit d'entrée hakuna, lakini ni bora kuwa atakuya anavala tu mavazi ya inaonesha dalili ya Kiislamu. Kama iko na kofia anaweza tia, kama iko mtu na kiremba anatia yulu, kama iko na shiriati anatia, ili picha yetu tuoneshe ile alama yetu ya Uislamu. Kwa wale wenye hayuko Uislamu wanaweza kuya kusikia, hiyo haiko kosa. Juu kwa wakati na ya Mtume naye kulikuwa mtu tu alikuwa akisikia gisi Qur'an iko nasomewa ikamugusa kuroho na akaingia mudini ya Kiislamu. Maana na si kwa unapokia kuparticiper hatuwezi katala. Ni kuikala ni msaada watasikia. Bien que itakuwa mkiarabu, mahubiri kidogo ndio itakuwa Mkiswahili, lakini ile maneno iko na miracle yake. Samu kumaliza sikia na sikia na inamjenga.
Sheikh wangu, huenda mtu anapendelea kuweza kujua, la msikilizaji wangu wa RTNC atapenda kuweza kuelewa zaidi. Wakati mtu atakuya pale, itaanza saa ngapi na sharti gani ndio inahitajika kabisa kuweza kutekeleza?
Kwa ukweli kwa wote matakuja, tutaanza asubuhi saa 2:30 tutapita tunaanza, sababu déjà hapa siku hizi mbili maandalizi kunafanyiziwa msala, ili ifike tu saa 2 tunaanza.
Na sharti ni mtu tuna wakati yake, lakini kwa Waislamu tunawapendekeza, hatuwa oblige, bakikuwa na mavazi ya Kiislamu ni bora kwa kuisikiliza kitabu na wanavala vizuri. Manake hatuna sharti ya kusema na ingine sharti ni mtu yeye peke sasa kwa wakati yake. Sawa, tutaanza saa 2:30 tutamaliza mpaka saa wataproklame resultat ya ule mwe ataonekana ni mshindi mwenye memorize surati zote za mingi ama juzu zote selon manombre, parce que watakompetire ba 5 juzu, kwa watakompetire ba 20, ba 15 na kutakuwa wale ba 30 wenye basheneza kitabu yote complet.
Huenda mtu atajiuliza mshindi atapata nini?
Washindi kwa ukweli sie tulipenda kutokana na situation économique tuko nayo ndani ya ville, tulisema tutawapa maenvelope sisi kwa mfranga. Manake hakuna mwatatoka mule bila kuwa na dolari mu bahasha yake. Wale wote wa kwanza wataparticiper.
Ni kusema hii ni façon ya kuhimiza wala ni façon ya kutaka wazazi wasomeshe watoto wao Korani ama?
Ile njo lengo kubwa yenye inaacha tunafanyisha hii kila mwaka, inaacha tunaifanyisha sababu hatupendi wazazi wainvestire tu mu elimu ya hapa kudunia. Kizuri ya Koran ni elimu ya dunia na ni elimu ya kesho mbele ya Mungu. Mais tunaona wazazi mingi effort zao wanakuwaka na souci sana mtoto akwe licencié, akwe gradué, akwe hivi. Mais par rapport ya maenseignement islamique habatiliake mkazo sana. Mais pale watoto hapo peke wakakia pale wanaona wenzao, itaba créer le souci ya kuyua, na avec zawadi zitakuwa itaba motiver kuendelesha mwa ile sens na itasaidia jamii. Tunawapatia watoto elimu zote mbili, elimu ndio ya kuwasaidia riziki hapa kidunia, nayo haiko makosa, na tunawapatia sa elimu inawasaidia dunia na kesho mbele ya Mungu.
Eske kuko huenda kuna mfadhili fulani ambaye ameweza kufadhili hili jambo ama sijui?
Atuka kusema kweli, ile jambo si la ufadhili. Ya kwanza kuna ile association ya mahajati ni wamama, ni contribution zao, cotisation wanafanyaga kila mwezi iko na mpango wake. Wa pili ni Vision Petro ambao mimi ndio msimamizi. Hatu nasie vile vile ni zetu zenye Allah anatubariki mu makazi, tunaona tusizitumikie munjia ingine, tuende tuzitumikishe munjia yake na sisi tutafute radhi yake.
Nyie kama Petro nyie mtapata nini?
Sie hatuna malipo ingine, malipo yetu tumeachia Mungu ndio atatulipa. Kwa kutukuza ile Qur'an, tumeweka kama na sie Mungu atasaidia kupitia ile kazi, wazazi yetu wenyewe wameshafariki kuwasamehe, kazi mambo yetu yenye tuko nayo ya siri na ya wazi atatulipa.
Huenda ujumbe gani utapatia Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu wenye wako wanakufuata kwa muda kama na huu na kutizama?
Ujumbe ni kuwaambia dunia ni njia yenye sio yetu. Muhimu ndani ya dunia ni kujua Mungu, na Mungu ni kujua ndani ya mafunzo yake. Maana tutumikie Mungu na tutafute dunia juu tupate vyote dunia na kesho.
Ile konkuru itakamata tu siku moja na basi.
Ndiyo ile konkuru itakamata siku moja, maana itaanza 8h itaisha nawaza mpaka maseze.
Petro, kama sio siri, huenda mwaka kesho kama Mungu atajalia hii konkuru tena itaweza kafanyika ama ni ndio mwisho yake hapo?
Mungu akitusaidia, tumeweka nia ya kufanyia kubwa kuzidi hii mwaka kesho na kutia zawadi zilizokuwa nzito zenye sasa itaweza kuwa kitu kenye na mwenyewe alikuwa hapendi memorize atamemorize. Tuseme kama vile zawadi ya gari, zawadi ya pikipiki yenye inaenda tafuta riziki. Tutaomba tu Waislamu watuweke mu maombi zao, watuombee Mungu aturahisishie. Sasa souci yetu ni kufa vizuri na itupatie mafanikio.
Tunakushukuru sana. Tukumbushe majina.
Asante. Kwa majina anaitwa Ahmad TWAHA Papi, Vision P3.
Asante sana.
Asante.